Okay, mambo vipi? Karibu tena katika episode ya HTML na CSS. Katika episode iliyopita ilikuwa ni episode ya 4, tulijifunza namna gani ya kudili na CSS na tukaangalia namna gani ya kuandika CSS na kulinki katika HTML document unayotaka au element. Sasa katika episode hii itakuwa vizuri tukaangalia ni vitu gani vingine vinaweza vikawepo katika head, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo ya kwamba HTML document yetu imegawanyika katika sehemu kuu mbili, nayo ni head na body. Kwa hiyo tuangalie vitu ambavyo vinaweza vikawepo katika head. Sasa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawepo katika head tumeshaviangalia, mfano title, lakini katika episode hii ningependa kuwa specific zaidi na kuangalia vitu vinavyoitwa metadata. Sasa metadata ya kwanza nimeshaiandika hapa, niliandika tangu episode iliyopita, na hii inaitwa charset. Sasa hii inadili na character encoding, inamaanisha kompyuta yenyewe haielewi maneno haya tunayoandika. Mfano tunaandika index, tunaandika page, kompyuta haielewi hivi vitu. Kompyuta yenyewe inaelewa maneno mawili au inaelewa vitu viwili, inaelewa true au false. Kwa hiyo inaelewa boolean either 0 au 1. Kwa hiyo hivyo ndivyo kompyuta inafanya kazi, inaelewa kwa 1 na 0. Lakini sasa sisi tunaandika maneno ambayo sisi binadamu tunaweza tukaelewa, lakini mwisho wa siku haya maneno yanabidi yarudi tena kule kule katika 0 na 1 ili kompyuta iweze kuyaelewa. Kwa hiyo hii process inahitaji characters ziwe zinakuwa matched na corresponding 0 na 1. Kwa hiyo kitu gani kinafanya characters zinakuwa zinaendana na mfumo fulani wa 0 na 1? Ni character encoding. Kwa hiyo character encoding inahusisha algorithm tofauti tofauti. Naweza nikaandika algorithm, sijui specifically zinahitaji, lakini ni kama rules fulani, na hizi rules zina evolve kulingana na muda, na rule ambayo iko famous sasa hivi inaitwa UTF-8. UTF-8 inapendwa sana kwa sababu ina range kubwa sana ya character ambazo zinahusika katika encoding. Kwa hiyo hii ndiyo ya UTF-8 na ndiyo inahusika katika character encoding, kuencode maneno ili yaweze kufahamika na kompyuta. Meta tag nyingine ambayo tutaiangalia inaitwa viewport. Kwa hiyo ukiandika hapa inaanza ni meta tag, nafunga, alafu inakuwa ina name. Name yake inakuwa ni viewport. Kama nitakuwa nikosea ni viewport, alafu mbele kunakuwa kuna content hivi, alafu content yake inakuwa na mabano, inakuwa ni width, naweka sawa sawa na device width, sorry, sawa, niko sawa. Alafu utaweka mkato, alafu mbele utaweka initial scale, kuiweka scale yake ya mwanzo itakuwa ni ngapi? Kwa hiyo scale itakuwa ni sawa sawa na 1.0, kumaanisha ni asilimia 100. Kwa hiyo hii ndio metadata. Nimesahau hapa katika width kuweka d hivi. Kwa hiyo hii yenyewe ni metadata au ni tag ambayo inakaa katika header ili kuelezea namna gani page initially inabidi iload. Hii inafanya kazi ya responsiveness ya page, inamaanisha inaonyesha page irudi vipi katika device tofauti. Kwa hiyo kama hapa content zitarudi kutokana na device width, inamaanisha device yako, alafu initial width yake inabidi iwe ni asilimia hii tunasema ni moja, lakini kiukweli ni kwamba ni 100%. Inamaanisha haitakuwa imekuwa zoomed wala haitakuwa imekuwa chini. Inamaanisha ukizoom unapandisha juu, ukishusha ndo unashuka chini. Kwa hiyo itakuwa ni 100%. Tuendelee. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinatumika sana katika search engine optimization katika siku za zamani, lakini siku hizi haitumiki tena, inaitwa keywords. Kwa hiyo inaenda na name alafu keywords hivi, mbele kuna content, alafu hizi content sasa zinakaa zile content ambazo hii page inabeba. Mfano kama hii page inahusisha HTML na CSS, kwa hiyo hapa naweza nikasema hii page inahusisha HTML na CSS. Kwa hiyo watu wanapoanza kuisearch hii page, hizi ndizo zinakuwa kama keywords zetu katika search engine. Na usema search engine ni kitu kama Google search engine, mtu anavyoenda anaanza kuandika pale, anatafuta site.
Endapo ataandika neno moja katika hivi, basi site yetu na yenyewe itakuwa katika privilege ya kutokea katika search, kwa sababu tumespecify keywords ambayo ni maneno ambayo yako katika high privilege katika hii page. Kitu kingine tunachoweza kukiangalia katika metadata ni description, nayo hii nayo ilikuwa inatumika sana katika siku za zamani, lakini sasa hivi nayo haina matumizi sana, ni kwa sababu Google wenyewe wametoa matumizi ya hizi meta tags katika optimization yao, na ndio maana nasema kwamba hazitumiki sana, ni kwa sababu Google wenyewe wamezitoa, lakini sio mbaya kuziweka kwa sababu huwezi kujua siku za mbeleni itakuwaje. Kwa hiyo nyingine inakuwa ina name. Name hii unaandika description hivi, sorry, description ndio nakosea spelling, alafu mbele unaweka content. Sasa huku katika content unaweka chochote. Mfano hapa mimi naweza nikasema katika content hapa naweza nikasema coding with HTML and CSS. Kwa hiyo hiki ni kitu gani? Hichi ni kitu ambacho kitakuja kutokea pale mtu anaposearch katika search engine. Mfano unavyoenda Google, niseme hapa napokuja na search labda East Coders, ninavyo enter tunaona inakuja search alafu inakuja na maneno chini yake. Sasa haya maneno ndiyo maneno ambayo yameweka katika description katika hii site. Nitegemea itakuja East Coders Swahili, lakini haijaja. Ni kwa sababu sina site bado, lakini na mpango wa kutengeneza site, lakini sasa hivi sina site bado. Kwa hiyo hii ndiyo description na hii ambayo imeandikwa katika page meta tag ambayo ipo katika head. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya matumizi ya meta tags katika head. Hizi ndio katika meta tags ambazo ni muhimu kuzifahamu. Hizi ni mojawapo, lakini sio kwamba zipo hizi, zipo nyingi, unaweza ukazitafuta ukaziangalia, lakini mimi na recommend zaidi uzijue hizi kwanza, kwa sababu unaweza ukajua vitu vingi lakini usivitumie. Kwa hiyo hizi ndio mara nyingi labda utakuwa unaziandikia au unakuwa una practice, kwa sababu matumizi yake sasa hivi inaweza kaa hafifu, lakini siku za mbeleni inaweza kupata matumizi zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyotaka niviongelee katika episode hii. Tukutane katika episode inayofuata tukiwa tunaendelea kuangalia HTML na CSS. Asante.